Najua umejaribu mara nyingi sana kukifanya hicho kitu katika maisha yako na umefikia point mpaka unajiona kwamba huwezi tena kukifanya hicho kitu, na umefikia point unaona kwamba labda Mwenyezi Mungu hakupangia kufanya hicho kitu. Kwa nikwambie ndugu yangu, hakuna daktari mzuri kama muda. Endelea kusubiri, kwa maana maisha ni foleni na kila siku anasogea taratibu. Kwa hiyo usije ukakata tamaa kwa kutokifanya hicho kitu ndugu yangu, eti kisa kwamba huoni matokeo. Endelea kukifanya hicho kitu na nakuhakikishia kwamba ipo siku utakuja kuyaona matokeo makubwa sana ambayo hata wewe hutakuja kuyaamini. Najua saizi unapata matokeo ambayo labda hukuyatarajia, labda ni matokeo madogo sana unayapata katika hicho kitu ambacho unakifanya. Ila kitu nipo hapa kuambia kwamba usikate tamaa. Hayo hayo matokeo madogo, endelea kukifanya hicho kitu, mwisho wa siku utapata matokeo ambayo unahitaji katika maisha yako. Kwa hiyo usikate tamaa katika maisha yako. Endelea kusonga mbele na endelea kumwamini Mwenyezi Mungu, na ipo siku kwamba utaweza kupata matokeo yale ambayo ulikuwa ukiyahitaji na utaweza kupata matokeo yale ambayo ulikuwa ukiyategemea kila siku katika maisha yako. Salia na Mwenyezi Mungu. Mimi ni Denis Jenson. Karibu sana katika chaneli yetu ya Hamasa. Asante sana, usisahau kusubscribe na pia kubofya alama ya kengele notification kama umependezwa na video hii. Asante sana.